Asante Amani Mbando. Kamati ya siasa ya wilaya ya Sumbawanga mjini katika mkoa wa Rukwa imeiagiza halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kumalizia vyumba vitano vya madarasa vilivyojengwa na wananchi hadi usawa wa linta katika shule ya msingi Utengule ili kuondoa changamoto ya wanafunzi zaidi ya 250 kutumia chumba kimoja cha darasa. Wilbrod Sumia anayo taarifa kamili.
Kamati ya siasa Sumbawanga mjini imefanya ziara katika shule ya msingi Utengule na kubaini uwepo wa idadi kubwa ya wanafunzi kuliko idadi ya vyumba vya madarasa vilivyopo na kuiagiza halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kukamilisha ujenzi wa vyumba vilivyoanza kujengwa na wananchi.
Kwa hiyo wazazi wakaona ni vema wajikusanye waweze kuongeza vyumba vitano ili watoto waweze kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Kwa hiyo mimi naielekeza serikali ione nguvu ya wananchi ilivyotumika hii. Haya majengo takriban miaka mitatu mingapi imepita, wananchi wamejitolea hadi yamefika katika hatua hii. Kwa hiyo tuelekeze serikali iangalie kwenye vyanzo vyake vya ndani au vyanzo vingine vya mapato, wahakikishe shule hii inaweza kumalizika kwa wakati.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyankia Ali Chirukile amekiri kupokea maagizo hayo na kuahidi kuanza utekelezaji. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Utengule Mwalimu Tobias Emmanuel Mwandosia amesema shule hiyo ina wanafunzi zaidi ya 1580.
Tumepokea maelekezo ya kamati ya siasa ya wilaya na sisi serikali, ninyi ndio mliotutuma kwa kuanzia katika yale tuliyoyaona kwamba wanafunzi ilipo darasa lina wanafunzi mpaka 300. Sasa si jambo jema sana.
Shule ya msingi Utengule ina wanafunzi 1585. Uwepo wa madarasa haya endapo yatakamilika, yaliyoanza kwa nguvu ya wazazi, yatasaidia sana kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani, kwani mpaka sasa kuna wanafunzi ambao wanakaa zaidi ya 200, wengine 300 kwenye chumba kimoja cha darasa.
Nawashukuru wananchi kwa kujitolea kwa nguvu walizofanya. Naomba waendelee kutusaidia, tuendelee kujenga madarasa, maana watu wanapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo naomba waendelee kutusaidia.
Kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.